Hapa shekhe ameanza na mashairi yapo hapo. Mashairi yanasema: billahi, na kuapia kwa Allah, ya qaria kutubi, ewe mwenye kusoma vitabu vyangu, wasamiaha, na wewe mwenye kuvisikiza, asbil alaiha, teremsha juu ya vitabu hivyo, ridaa alhukmi, vazi la kuhukumu, walkarami, na ukarimu. Ridaa vazi la hukumu na ukarimu. Wastur, na usitiri, bilutfika, kwa upole wako, ma yale ambayo kwamba talqahu, utakayokutana nayo, min khata'in, katika nini? Katika makosa, we yastiri. Au aslihnahu, au yatengeneze, yasuluhishe. Tuthab, utalipwa, utalipewa thawabu, lakini in kunta dha fahami, ikiwa ni mwenye nini? Mwenye ufahamu. Fakam jawadi, kuna farasi wangapi, kaba, wamefeli, wasabqu adatuhu, na kukimbia kushinda ndio ada yake. Fakam jawadi, ngamia wangapi, kaba, wamefeli, wasabqu adatuhu, wasabqu, na kule kushinda, adatuhu ndio nini? Ndio ada yake. Wakam husami, kuna panga ngapi, naba, haijakata, au ada, au imerudi, dhu thalami, ikiwa inaufa. Panga ilikuwa safi lakini baadaye ikawa haikati. Wakam husami, kuna panga ngapi, naba ambazo haijakata, au ada, au ikarudi, dhu thalami, ikiwa iko na mpasuko. Wa kulluna ya akhi, na sote sisi ewe ndugu yangu, khataun, ni wakosaji, dhu zalalin, wenye nini? Wenye kuteleza. Waludhuru, na udhuru, yakubaluhu, ataukubali, dhulfadli, yule mwenye fadhila, washiami, na mwenye tabia nzuri, ndio atakayekubali nini? Udhuru wa mtu. Waludhuru, na udhuru, yakubaluhu, anaukubali, dhulfadli, yule mwenye fadhila, washiami, na mwenye tabia nzuri. Tamhid. Shekhe anasema inna min a'dhami, hakika miongoni mwa a'dhami akadhibi. Nini maana ya akadhibi? Uongo. Tena uongo mwingi ni jambo hiyo. Inna min a'dhami akadhibi, hakika katika uongo mwingi, atarikhi, katika tarehe, zaama zaimina, ni madai ya wenye kudai, anna ashaba rasulillahi, kuwa masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam, kanu, walikuwa, yudhmiruna, wakificha, aladawa, uadui, libadhihim ba'dha, wao kwa wao, wa masahaba wao kwa wao walikuwa wanachukiana. Min a'dhami akadhibi, huu ni katika miongoni mwa uongo mkubwa ni huu. Wa hadha batilu, ni batil. Wa baidun, na liko mbali, kulla albudi, tena umbali wa mbali kabisa. Amma wa baidu, na madai haya yako mbali, kulla albudi, tena umbali wa mbali, amma, kutokana na yale ambayo yufsihu bihi qaulullahi, yamewekwa wazi. Yufsihu, yamewekwa wazi, qaulullahi, na kauli ya nani? Ya Allah, lahum, akiwazungumzia masahaba. Qaulullahi ta'ala lahum, kauli ya Allah kwao, wa anhum, na akiwazungumzia wao Allah, hao masahaba. Allah anasema kuntum khaira umma, nyinyi ni umma bora, Ukhrijat linnas, mmetolewa, uliotolewa umma huo kwa ajili ya watu. Ta'muruna, sasa kazi yenu nini? Ni kuamrisha mema, kukataza maovu. Watu'minuna billahi, tena mnamwamini nani? Allah. Hapa wanaambiwa nani? Masahaba. Wa qawlu rasulillahi, na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema khairun nasi qarni, watu bora ni kile kizazi changu, yani yeye na wale masahaba aliokuwa nao pale. Wa inna min ghurbati alislam, wa inna hakika min miongoni, ghurba maugeni, alislami wa Uislamu, baada alquruni thalathati almufaddala, baada ya zile karne tatu bora, miongoni mwa ugeni wa Uislamu baada ya zile karne tatu bora, andhahara kutabu, ni kuwa walidhihiri waandishi, shawahu tarikha, wakaichafua tarehe, waharafuhu, wakaibadilisha kabisa, wakhalafu alhaqa, wakakhalifu haqi, waaduhu, na wakaifanyia nini? Uadui. Fazamu, wakadai anna ashaba rasulillah, kwa masahaba wa Mtume, lam yakunu, hawakuwa ikhwana, ndugu, fillahi taala, kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah. Walam yakunu ruhamaa, na hawakuwa wakihurumiana, bainahum, kati yao. Wa innama kanu a'daan, bali walikuwa ni maadui. Yal'anu ba'dhuhum ba'dha, wakilaniana wao kwa wao. Wayamkuru ba'dhuhum, wakifanyiana vitimbi, ba'dhuhum biba'dhi, wao kwa wao. Wayunafiqu ba'dhuhum ba'dha, wakifanyiana unafiki wao kwa wao, tujifanya niliko na wewe kumbe yuko na wewe. Wayataamaru, muamara ni kule kutafutana kwa ubaya, kuwekeana yani nini ili tusema nini, tunakaa tunapanga kitu tumfanyie fulani, ndio tunaita muamara.
Unafiki.
Yani tunaafikiana tumfanyie jambo fulani mtu, tunaita nini hizo? Kiarabu wanaita wayataamaru ba'dhum, au tunaweza kusema wakitafutana kwa ubaya wao kwa wao, kuliana njama za kutaka kuumizana wao kwa wao. Ule sasa ule mpango wenyewe unaitwa muamara. Ule mpango wenyewe unaitwa muamara. Baghyan, kwa chuki kabisa, kwa dhulma, wa udwana, na uadui, watibaan lidunia, wakiwa na lengo la kuifuata dunia, wal hawa, na matamanio. Kwa maswahaba bwana walikuwa ni watu wa dunia. Hayo maneno yanasema wala amrullah, inakuwa pia kwa Allah. Kadhabu, wamesema uongo. Wajau biifkin adhim, na wamekuja na uongo mkubwa, wa buhtani mubin, uzushi wa wazi. Laqad kana Abu Bakar, hakika alikuwa Abu Bakar wa Uthman wa Ali wa Talha wa Zubair wa Abu Ubaida wa Aisha wa Fatima wa ghairuhum, na wengineo, minas sabiqina, katika wale waliotangulia, wasahabati almayamin. Asema wa Aisha wa Fatima wa ghairuhum minas sabiqina, katika wale waliotangulia, wasahabati almayamin, na wale maswahaba. Hapa anakusudia wale ambao walikuwa katika upande, katika daraja ya kwanza kusilimu.
Mayamin.
Mayamin mara nyingi tunakusudia upande wa kulia, lakini hapa wanakusudiwa wale ambao ni alqudama, waliowahi nini kusilimu, wakawa ni wa mwanzo kuingia katika nini, katika Uislamu, ndio almayamin. Manake wale wa mwanzo kuingia katika Uislamu, kuanzia kina Abubakari, kina hao, kina Talha na mfano wake. Ambala wa athhara min an yaqa minhum shay'un min dhalika. Ambala, hawa tunasema wamesafishika, wa athhara, na wametwaharika.
Min an yaqa minhum shay'un, kutokea kwao shay'un chochote, min dhalika, katika hayo, min dhalika, katika hayo hizo shutuma tulizozitaja, yani haiwezekani. Laqad kana Abubakari wa Umar wa hii ambala ni khabari ya kana, ni khabari ya kana. Laqad kana Abubakari wa Umar wa Uthman ambala wa athhara, hawa walikuwa wametakasika zaidi na wametoharika zaidi, min an yaqa minhum, kutokea kwao shay'un chochote, min dhalika, katika hayo tuliyoyataja. Wa kanat Banu Hashim wa Banu Umayya aufa fi dhalika, walikuwa ndio waliotimiza zile sifa katika jambo hilo, liislamihima, kwa sababu ya kusilimu kwao, wa qarabatihima, na ule ukaribu wao kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa awthaqa sila, na ndio wenye sila. Sila ni yale maunganiko. Awthaqa sila, awthaqa sila ndio wenye maunganiko madhubuti wao kuliko watu wengine, kwa sababu wao nasaba yao inaunganika na nani? Na Mtume. Wa a'dhama ta'awunan, na wana msaada mkubwa ala alkhairi, katika khairi, hawa Bani Umayya na Bani Hashim. Wa man futihat aqtaru al-ardi, wama futihat au waman futihat, waman kwenu imekuja hivyo
Waman.
Waman, na ambao kwamba futihat ilifunguliwa, aqtaru al-ardhi, miji ya ardhi, yani aqtari, maeneo mbalimbali katika ardhi, ala aidihim, katika mikono yao. Bani Umayya miji mingi imefunguliwa na wao wakiwa wameshiriki. Wadakhalat al-umamu, na wakaingia watu mbalimbali, bisaihim, kwa jitihada zao hawa Bani Umayya na Bani Hashim, wa da'watihim, na da'wa yao, fi dini llahi, katika dini ya Allah, afuwaja, watu wakaingia makundi kwa makundi. Wakadha sairi Quraish, vile vile pia katika kheri hizi walishiriki sairi Quraishi, wengine waliobakia katika Makureishi. Kwa hiyo haiwezekani zile tuhuma wanazotuhumiwa nazo hao maswahaba wawe nazo. Fama minhum, hakuna miongoni mwao, min ahadin, yoyote, illa wayattasilu bibani Hashim, isipokuwa anaunganikana na nani? Nasaba yake inaunganikana na nani? Na Bani Hashim. Bilkhuula, imma nasaba yake inaweza kuwa katika upande wa alkhuula. Khuula ni katika upande wa umamani, umamani huko upande wa mama, ana ubabani na ujombani, ndio hivyo. Au rahimi, au undugu wa kawaida, au almuswahara, au ukwe. Kwa hiyo katika hao Makuraishi unawaona, au wale Bani Umayya na zile koo zingine, wengi wao walikuwa wana ukaribu na Bani Hashim, kabila ukoo wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ima katika upande wa umama au ndugu au katika upande wa nini? Wa ukwe. Na hata ukiangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe mle ndani kuna sehemu ameoa. Wa'lam, tambua, anna al-akhbara sahiha, habari sahihi, allati, ambazo, yarwiha ahlu sidq, wamezipokea watu wa kweli, wal adala, na watu wa uadilifu, hiya allati, ndio habari ambazo, tuthbitu, zinathibitisha, anna ashaba rasulillahi, hakika masahabu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kanu kulluhum, walikuwa wote, min khirati, katika watu bora, man arafatil insaniya, waliojua nini? Ubinadamu. Baada al-anbiya, baada ya nini? Kulluhum min khirati man arafatil insaniya.
Hawa masahaba wa Mtume sallam walikuwa ni katika watu bora ambao kwamba huko kwenu mkuja arafat linsania au arafat linsania,
Arafati linsani,
manake utu ule binadamu uliwajua hawa maswahaba. Tuko pamoja?
Arafati.
Kwamba wote kanu kulluhum min khira, wote walikuwa ni watu bora wale maswahaba wa nani? Wa Mtume. Man tena ni watu ambao kwamba arafatil insania, utu, manake kila mtu alijua kuwa ubora wa nani?
Ubora
Wa maswahaba. Shiendelea, tuko pamoja?
bado
Yani tunakusudia kuwa wale maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam si bora, basi yani binadamu wote walijua kwamba hawa ni nani?
wale bora wale bora.
Ni bora kwa yale walioyafanya. Hata kama mtu atawatoka, lakini anajua kwamba hawa kweli walifanya,
Walifahamikwa na watu kwa ubora wao,
walifahamikwa na watu kwa ubora wao. Kiswahili hicho kutoka Mtwara.
fahamikwa eleweka wewe.
Baada al-anbiyai warusuli, baada ya manabii na mitume, fahamikwa au kujulikanwa. Wa anna al-akhbara, na hakika zile habari allati ambazo tushawihu zinachafua, zile habari ambazo tushawihu zinachafua sira ta sahaba, ile sira ya masahaba, watuhimu, halafu zikileta dhana annahum, kuwa hao masahaba kanu sighara nufusi, walikuwa na nafsi ndogo, walikuwa ni watu wa tamaa tamaa. Hiya allati, hizo riwaya hizo habari utakazozisikia wa masahaba walikuwa ni watu wa sighara nufusi, wenye nafsi ndogo. Hiya allati, ni zile ambazo rawaha alkadhaba, wamezipokea, zimepokelewa na majitu maongo, alwadhauna, wenye kuundaunda maneno pamoja,
Sawa, waongo
wenye kuundaunda alwadhauna.
bauna
Ndio leo utasikia kuna hadithi inaitwa hadithi maudhu, hadithi ya kuundwa. Sasa wale wanaounda wanaitwa wadhauna,
waliounda
wanaitwa wadhauna. Akiwa mmoja anaitwa wadhau. Inna tarikha almuslimin, hakika tarikhi ya Waislamu, yahtaju ila kitabatin jadida, inahitajia uandishi mpya. Wadhalika, na hilo la uandishi, biakhdhihi, ichukuliwe hiyo tarehe, min yanabiihi, katika asili yake, aswafia, iliyokuwa safi, katika chemchemu yake iliyokuwa safi. Sio mtu andika tarehe tu, anaandika andika tu, baadaye imejaa uongo. Mpaka leo watu wameshindwa kuthibitisha kwamba haina uongo, kwa sababu mle ndani ndio kuna matukio. Ikiwa vitabu vikubwa vya tarehe vinavyotegemewa, mle ndani wanaambiwa kuna riwaya za uongo.
kwenye nani,
Tulitaja kwamba kitabu Tarikhu Tabari kuna riwaya zisizopungua 587 za uongo. Leo hiyo barzanji yako unatuambia majazi na nini, kwa nini msiwe na uongo? Lazima uongo utakuwepo, kwa sababu huwa mwenyewe mwandishi mwenyewe hata sanadi moja hakutaja, ni ile tu qala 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 qala. Na hata habari nyingine hata mwenyewe ukisikia zingine kwenye akili, kwa sababu uwezo ukajiuliza, hivi wakati huyu hizi habari anazipokea alikuwa wapi, na waliopokea hizo habari ni kina nani?
inna tarikh
Inna tarikha almuslimina yahtaju, inahitajia ila kitabatin, uandishi mpya, wadhalika biakhdhi, na hilo kwa kuichukua min yanabihi, katika ile chemchemu yake, maanake asili yake aswafia, la siyama hasa hasa fil mawatini, katika maeneo allati ambayo shawahaha, wameyachafua ahlu dhimami alkhariba, wale watu wenye dhima zilizoharibika.
La siyama fil mawatini lati, katika maeneo ambayo shawahaha, yamechafuliwa na watu wenye dhima alkhariba, dhima ambazo ni mbovu zilizoharibika. Min mulafiqi alakhbari, katika wale wenye kuleta habari. Mulafiqi alakhbari, wale mulafiqi ni wale wenye kuleta habari za uongo. Ilman, kwa kutambua kabisa, anna ummatana, hakika umma wetu alislamia wa Kiislamu, hiya aghna alumam, ndio umma tajiri, bimadati tarikhiha, kwa mada ya nini? Ya tarehe yake, alladhi, tarehe ambayo hafidhatuhu, imehifadhiwa, bil asanidi thabita, kwa isnadi ambazo tarehe ya Kiislamu ndio tarehe ambayo ni tajiri, kwa sababu wenzetu wote waliopita tarehe zao hazijahifadhiwa. Leo kina Musa sijui kina nani, matukio yao ni moja moja, tena mengine ni yale tu ambayo yapo kwenye Qur'ani. Tofauti na hapo, hizo Israiliyati hazikubaliki, labda zitakapokuwa zimepokelewa na watu thika, lakini hivi vitu hazikubaliki. Kwa maana yake tarehe ya waliokuwa kabla ya umma huu zimepotea tarehe zao, lakini umma huu tarehe yake iko tena kwa isnada ambazo nini? Ni thabita. Walaqad tadaraka salafuna salih, hakika wamelidiriki hilo salafuna salih min almuarrikhin, katika wanahistoria, al-akhbari, wakazidiriki zile habari kabla dhayaiha, kabla ya kupotea kwake. Wakazidiriki salafuna salih min almuarrikhina, katika wanahistoria, al-akhbari, zile habari, kabla dhayaiha, kabla ya kupotea kwake. Fajamau, wakakusanya, kullama wasalat ilaihi aidihim. Fajamau, wakakusanya, kullama, kila ambacho, wasalat ilaihi, imefika katika kitu hicho, aidihim, mikono yao, min ghathin wa samin, sawa sawa kitu hicho kiwe kizuri au kibaya, kiwe kibaya au kizuri. Ghathi kibaya, wa samini kizuri. Manake salafu na swale wakaweza kutunukulia zile habari za uongo, wakatuambia hizi ni za uongo, na zile za kweli pia wakatuambia hizi ni za kweli. Munabbihina, tena wakitutanabahisha, ala masadiri al-akhbari, yale machimbuko ambayo zimetoka zile habari, wa asma'i ruwatiha, na wakitutajia na majina ya wapokezi wake, ili mtu ujue wewe bwana muongo huyu, huyu bwana hafai. Liyakuna alqari'u ala bayina, ili awe msomaji katika nini? Ubainifu, min sahihiha wa saqimiha, ajue kizuri nkipi, kibaya nkipi. Walana yati dauruna, sasa hivi yati dauruna, inakuja zamu yetu, nahnu alkhalafa, sisi tuliokuja baada ya salaf, baada ya maswahaba, baada ya wema. Kainasira, ili tupite, ala khutwa, katika ile njia au ule mpango, katika tuwasema khutwa manake ile ramani walioichora salafu na swali, wale wema waliopita. Wanusafia hadhihi alkutuba, na tusafishe hivi vitabu. Wanumayiza saqima, na tupambanue kile nini as-saqim, yani kile kigonjwa, maana yake kile kibaya, minasahihi, na kile ambacho ni kizima. Walghatha, na kile kibaya, minasamini, katika kizuri. Fanakunu bidhalika, tutakuwa kwa kufanya hivyo, khaira khalafin, kama sisi wa sasa hivi tukifanya hivyo na sisi tukawa twachambua kizuri nkipi, kibaya nkipi. Fanakunu bidhalika, tutakuwa kwa kufanya hivyo, khaira khalafin, ni kizazi bora, li khairi salafi, kwa waliotangulia, kwa wale salafi bora waliotangulia. Tumeelewana?
Khaira khalaf.
Khalafi tutakuwa ni kile kizazi kilichochelewa, kitakuwa ni kizazi bora kilichochelewa. Li khairi salafi, kizazi hiki ni bora kama vile kile kizazi cha salafu kilivyokuwa bora. Nimeeleweka hapo?
Kiasi.
Fanakunu bidhalika khaira khalaf. Khalaf tutasema ni wale wakuja baada ya nani? Ya salaf. Kwa hiyo sisi tutakuwa ni kizazi bora cha wale salafi bora. Ndio maana yake. Wa hatta ya'lama aljamii, na ili watambue watu wote, anna sahaifa ashabi Muhammadi, kuwa nyaraka za masahaba wa Muhammadi sallam kanat, zilikuwa kakulubihim, kama vile nyoyo zao, naqaan, kwa usafi wa salama na amani, wa tuhura, na usafi. Laqad batatil umma, hakika umekuwa umma wa Kiislamu, ummatul islamia. Laqad batat, hakika umekuwa umma wa Kiislamu maharuma. Neno bata asili yake hasa ni kulala, kuna zile akhwati kana na mfano wake. Hapa nakusudia kwamba yani kama vile umma wa Kiislamu umelala ukiwa ni maharuma, umenyimwa, ukiwa umenyimwa min akhzari yanabia quwwatiha, kile kitu nini, ghazir ni maumbile, kisema fulanu hadha ghaziratu, maanake yani maumbile yake. Kwa hiyo umma wa Kiislamu umekuwa ni wenye kunyimwa min aghzari yanabii quwwatiha, moja ya zile chemchemu katika nguvu zake. Umma wa Kiislamu umenyimwa min aghzari yanabii quwwatiha, katika ile nguvu yake ya asili ambayo ndiyo chemchemu yake. Tutafasiri mwisho kuja katikati afu kurudi mwanzo ili tueleweke.
Nguvu ya chemchemi
Min aghzari yanabii quwwatiha, umma wa Kiislamu ulikuwa ni maharuma, ni wenye kunyimwa kutokana na ile nguvu yake ya asili ya kimaumbile, ile nguvu yake ya asili ya kimaumbile. Quwa ni nguvu, ya nabii ya asili, aghzar ile ya kimaumbile ambayo walikuwa nayo tokea mwanzo.
Hiyo neno kuoga miguu inakunyanyua.
Na ndio Kiarabu hiki utabidi ufasiri mwanzo, katikati, mwisho. Ala, na nguvu hiyo, wa huwa al-imanu bi'azamati ma fiha, nako ni kuamini ule ukubwa wa wale waliopita. Umma huu wa Kiislamu umenyimwa kuamini bi'azamati madhiha, ule ukubwa wa wale waliowatangulia. Fi hini annaha salisatu salafi. Hapa mwisho shekhe ameweka maneno magumu kweli kweli. Asema fi hini, katika kipindi ambacho annaha, hakika huu umma, salilatu salafi lam yara tarikhu siratan athhara wala abhara wala azhara min siratihi. Ala wa huwa al-imanu bi'azamati madhiha, na nguvu hiyo ni wao ni kushindwa kuamini ule ukubwa wa nini, wa wale waliowatangulia, yani kushindwa kuamini nguvu ya umma ambao uliwatangulia wao katika maswahaba.
Madhiha.
Yeah. Fi hini, katika kipindi annaha, kuwa ule umma uliopita, salilatu salafi, hapana, hapa nakusudia wa huwa al-imanu bi'azamati madhiha fi hini annaha salilatu salafin, huu umma wa sasa huu ambao unatakiwa uchukue mafunzo kwa ule umma uliopita, kwa sababu ukisoma hapo mwanzo wasema laqad batati ummatul islamia maharuma, si ndivyo? Sasa umma huu umenyimwa katika kipindi gani? Katika kile kipindi ambacho annaha, hakika huu umma salilatu salafi, umekuwa umma huu unatokana na wale Waliotangulia. Umma huu wa sasa unatokana na wale waliotangulia. Lam yara tarikh, sasa wale waliotangulia haijawahi kuona tarikhi siratan athhara, sira ambayo imetoharika zaidi, wala abhara. Abhara ni ile kule kustaajabisha, kutahayarisha. Wala azhara, wala tarehe ambayo imechanua, imetoa maua, min siratihi, kuliko sira ya wale waliopita. Waman arada an yaktuba fi tarikhi, na yule mwenye kutaka kuandika katika tarehe, fa alayhi an yakuna, basi ni juu yake awe salima tawiya, awe na nia nzuri. Atawiya manake nia, salima tawiya, awe na nia nzuri, li ahli alhaqi wal khairi, kwa watu wa haki na kheri, arifan bihim, tena awe anawatambua, walima lahum, na yale waliokuwa nayo, min alhaqi wal makana, ajue haki zao walizokuwa nazo, nafasi zao walizokuwa nazo. Barian, tena awe amezama fi tamyizi baina hamalati alakhbari, awe amezama katika kupambanua kati ya waliobeba habari, maanake wapokezi wale ruwati, wa tamyizi sahihi min as-saqim, na ajue kuchambua kizuri na kibaya. Aminan, tena awe mwaminifu, sadiqan, mkweli, mutahariyan lilhaqi, na awe ni mwenye kuitafuta haki.
Amina.
Awe ni mwaminifu, awe ni mwaminifu. Haya ndio maelezo ambayo shekhe ameyatoa. Hakika naam,
Mutaharriyan.
Kuna hadithi Mtume anasema taharrau lailatal qadri fi sab'i al-awakhir. Maana yake nini?
Kutafuta.
Kwa hiyo awe ismu faili yake ni mutaharria, awe ni mwenye kuitafuta ile haki. Nadhani tutawakafu hapa. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.